Amenipea maji, wacha naye nikamfanye nini?
Ampeki.
Nikampee kitu. Si ni ukweli?
Kweli.
It is true, si ndio?
Yes.
Kwa mfano, kuna mama mkwe wangu, dada yake mama mkwe, ambao tuliamua tu kumweleza ya asante juzi siku ya sikukuu. Tukasema tu na madam, acha tu tumfanyie hivi ABCD, alafu tukatuma watoto tukafanya nini? Kumweleza tu kwamba mama asante. Asante. Akapeleka shopping vizuri na akafika pale. Huyu mama, do you know what? Mama alifurahi na alishindwa kudhibiti furaha yake. Na hakuwa na chochote. Alikuwa anabakiwa na kuku kamoja na ile ndizi alikuwa amepanga kulia nao sikukuu. Ile furaha tu ya kuambiwa asante kwa namna hiyo, alishika panga akaenda akakata ndizi yake na akashika kuku na akatuletea sisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
The power of saying thank you. Bwana Yesu apewe sifa. Na saying thank you si lazima ukuwe na kitu kubwa, inaweza kuwa ni kidogo tu, lakini inaguza moyo wa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Inaguza moyo wa nani? Acha Mungu. Uko kazini, uko na mkubwa wako, wakati mwingine akikupea favor, go back and tell him thank you. Bwana Yesu apewe sifa. Na zile vitu ambavyo inatuzuia sisi tuseme thank you ni zile ambao tuko na macho ya kuangalia tu ubaya peke yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikiuliza hii chupa, how can you call this chupa? Is it half full or half empty?
But
Eh? No, you must say one. Half what?
full.
Half full. Wangapi wanasema ni half full? Mkono juu. Wangapi wanasema ni half empty? Kwani nusu ya hii chupa haina maji? Inua mkono juu. Inua mkono juu. Kuna mtoto wangu mmoja tu amekuwa mwaminifu huko na Manani. It is half empty. Inua mkono juu. Kama ni half empty, inua mkono juu. Good. It is half empty. Si ndio? Wangapi wanasema it's half full? Mkono juu. Na mimi naona wengine mko wapi? Ama mko nusu nusu? Watermelon. Yes, no, green, red. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Now, the logic behind this ni kwamba mara nyingi mtu anaposema ni half full, yeye macho yake sana inaangalia the content, si ndio? Iko na nini, si ndio? Na mwenye anasema half empty, macho yake inaangalia ile kitu ambayo imekosekana hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Then ukitamka kwamba hii chupa ni half empty, then ndani ya maisha yetu kuna uwezekano mkubwa sana tunaangalianga zile vitu tumekosa peke yake, si ndio? Nimekosa pesa, nimekosa nini, nimekosa nini. Sasa ndio unaitanga mtu half empty. Na ule mwenye anasema half full, then inamaanisha unatambua vile vidogo vitu ambavyo uko nazo tayari, hata kama si full, si ndio? Hata kama si yote, lakini unafanya nini? Unatambua. So the moment unatambua sehemu ambao ama kitu kidogo ambao Mungu amekupea, utakuwa na wingi wa shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaangalia sana mahali kitu ambao hauna, hautakuwa na moyo wa shukrani. So, amua kitu moja, either useme half full ama useme half empty. Ukisema half full, utakuwa na moyo wa nini? Wa shukrani. Half empty, utashukuru kwa sababu hakuna kitu? Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. So let us change our attitude. Let us try to figure out to see at least there is something ambao Mungu amedeposit ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hiyo hali mwisho tulisoma katika Yeremia 30 mstari wa 19, nitasoma mstari wa 19, nasema tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawakuza wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko Na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wanaowaonea. Na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, naye wenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao. Nami nitamkaribisha, naye atanikaribia. Naam, ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia, asema Bwana. Bwana apewe sifa. So in short, mahali kuna shukrani, Biblia inasema kwamba Mungu ataweza kutubariki sisi, atapanua mipaka zetu. Bwana apewe sifa. Atatubariki kwamba shukrani inaambatana na nini? Na baraka. Praise be to God. Shukrani inaambatana na promotion. Maana anasema kwamba mtu wa kwao atakaye watawala atakuwa mtu wa kwao tu. Praise be to God. Kama ni promotion, wakati tutakuwa na moyo wa kushukuru, God will promote us. Na mtu atakaye tutawala atakuwa miongoni mwetu. Basi kwa sababu gani? Kwa sababu hapa kutakuwa na nini? Kutakuwa kumesikiwa sauti ya nini? Ya shukrani ya kumshukuru Mungu. Kwa hivyo God will promote people who give back thanks to him. And God will bless those who will come back and say thanks to God. Bwana apewe sifa. So acha Mungu atusaidie sisi tupe na moyo wa kushukuru. Wacha Mungu kwamba tulipofanya kitendo hiki cha kumshukuru Mungu, wacha wema wake na baraka zake zikakuwe juu yetu. Wacha Mungu akapanue mipaka zetu. Wacha Mungu akabariki watoto wetu. Wacha Mungu akabariki biashara zetu. Wacha Mungu ainue mioyo zetu. Wacha Mungu abadilishe majina zetu. Wacha Mungu atupe promotion kupitia kwa dhabihu hii ya shukrani katika jina la Yesu Kristo. Maana kupitia kwa dhabihu hii ya shukrani mbingu imenena jambo, na jambo hilo litafanyika, na tulikiri na tunaamini na linatendeka katika jina la Yesu Kristo. Tuamini na tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neno ambalo umetupa, umekuwa baraka, na Bwana umetufundisha kwamba kwa hakika tunastahili kukushukuru wewe kwa sababu wewe ndio Mungu mpaji. Asante kwa sababu ya moyo ambao wa shukrani ambao tutakuwa nao juu yako, juu ya wazazi wetu, juu ya jamaa yetu, juu ya wakubwa wetu, juu ya baba zetu za kiroho, juu ya walezi wetu, juu ya marafiki, juu ya watoto, kwa mambo yote mema uliotutendea. Naamini kwamba sasa hivi neema yako itashuka, utatujalia kwamba wema wako utakapofanyika, utakapotutendea wema wako, tusikuwe na moyo wa kusahau, lakini tukumbushe kila wakati kupitia kwa msaada wa Roho yako Mtakatifu. Asante kwa sababu najua umetenda, ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba, na kila mmoja aseme amen and amen and amen. Tusimame sote juu. Fungua na mimi kitabu, amini kurasa hiyo, sijui ni ya 4 ama ni ya ngapi, Imani ya Nikea. Simama sote. Mahali maandikwa Imani ya Nikea. Yes, fungua hapo mbele. Yes, tusimame sote ili tuweze kukiri imani hiyo tunapojiandaa pia kuingia katika kushiriki meza hii ya Bwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nimefika pale. Tunasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea sote, na muamini Mungu mmoja, Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, yu mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya wanadamu na wokovu, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama ninavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume Mungu Baba, naye atakuja tena kwa utukufu Kwa kuhukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haina mwisho. Na mwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, aliyeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Na mwamini kanisa moja apostoliko ulimwenguni kote, ubatizo mmoja na kuondolewa kwa dhambi. Natazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima zamani zijazo. Amen. Katika hali hiyo, naomba tu tuketi. Tunataka kukaribia meza ya Bwana katika utulivu. Naomba tu uweze kuungama dhambi zako, jitakase tu mbele za Bwana, kwamba tunapokaribia meza hii tuwe tumetakaswa na tumepewa kibali kwa wale ambao wanashiriki. Sote tujumuike katika hiyo ombi la toba. Mungu mwenye enzi, muumba vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi tumejichafua na kuharibu mfano wako na kukataa upendo wako na kujichukia majirani zetu. Tumetenda maovu na kukataa kutenda yaliyo mema. Tunasikitikia sana na kuyatubia makosa yetu. Ututakase na utusamehe kwa dhabihu ya mwanao Yesu Kristo, utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako mfariji. Kwa Yesu Kristo tunatubu na kuamini. Mungu Baba mwenye enzi, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Wewe ndio Mungu uliyesema kwamba tukiungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na mwenye haki, kwamba Bwana utatusamehe. Tutakase kwa damu uliyomwaga pale msalabani, na dhambi zote tulizotenda kwa kujua na kwa kutojua twaziweka chini ya msalaba yako takatifu. Tutakase na utuweke huru ya mfalme ajabu. Asante kwa sababu tunapoandaa na tunapokaribia meza yako Bwana, mioyo zetu tuwe tumechunguza na kwamba Bwana tunaona kwamba kwa hakika umetutakasa, umetusamehe. Maana umesema kwamba ni dhambi gani hiyo usiyoweza kusamehe? Hata kama ni nyekundu kama damu, utaweza kusafisha zikakuwa nyeupe kama theluji. Asante kwa msamaha, asante kwa utakaso na asante kwa kibali. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba. Amen. Sote asante Mungu Baba kwa msamaha. Twakaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania bali kwa kuhesabiwa haki, sio kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Tu wenye njaa na kiu ya haki, tunaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Naomba wimbo wa kutakiana amani, na wakati huo tunaweza simama tu tuimbe wimbo huo wa kutakiana amani. Amani ni kwamba ni vizuri kwamba Biblia imesema vizuri, kama haukuwa na amani na mwenzako, unapokuja kushiriki hapa mbele huwa umepokea hiyo amani. So tunaweza imba hiyo amani ndani ya moyo wako, na tukisimama then napita kidogo nasalamia watu kitakia hao amani. Ni amani katika ni amani. Tusimame sote, tusimame.
Ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani. Ni upendo katika Yesu Bwana. Ni upendo.
Naweza zunguka tu, salamiane wapendwa. Takia mwenzako upendo, takia yeye amani. Just greet them.
Ni furaha katika Yesu Bwana. Ni furaha. Ni furaha katika Yesu Bwana. Ushindi katika Yesu Bwana. Katika Yesu Bwana. Ni furaha katika Yesu Bwana. Ni furaha. Ni furaha katika Yesu Bwana.
Tuendelee na wimbo.
Ni amani katika Yesu Bwana.
Ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo.
Amen. Na tuombe. Mwenyezi Mungu milikie vyote, twakushukuru kwa kutoa mwanao afe msalabani kwa ajili yetu sisi, unayetuia vyote. Utumiminie Roho yako Mtakatifu, Roho yako mfariji, tunapomkumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia kwa vipawa hivi vya uumbaji wako. Usiku ule ule aliosalitiwa, yeye alikitwaa mkate, kisha akashukuru, akaumega, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu.
Amini mwili wake ulitolewa kwa ajili yetu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, alikitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nywaeni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikao kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amefufuka, Kristo amefufuka, Kristo atarudi tena.
Kristo amefufuka, Kristo amefufuka, Kristo atarudi tena.
Ndugu na dada, kwa damu ya Kristo
Naye tumefufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo Baba mbinguni, utusikie tunaposherehekea agano hii ya furaha, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili za dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Uikubali sadaka yake na kwa kumfufua na kumpa utukufu mkono wako wa kuume huko mbinguni.
Amini Yesu ni Bwana.
Hii ndiyo karamu ya ushindi.
Mwana kondoo aliyeuawa ameanza enzi ya utawala wake. Haleluya.
Sote tuseme sala ya Bwana. Naomba tuketi tunaposema hiyo sala. Tuseme: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyika hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, majaribu, lakini utuokoe kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Tunaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Japokuwa tu wengi, tu mwili mmoja, kwa maana sote twaushiriki mkate mmoja.
Kikombe hiki cha baraka tunachokibariki
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Karibuni kwa imani na mpokee kwa imani na tumaini.
Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi tu wageni wake.
Kristo yu hai milele.
Tu hai kwa kuwa yeye yu hai.
Naomba tupate wimbo.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Wa Bwana Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako kuhifadhi mwili na hata roho na hata uzima wa milele. Twaa ule huu ukimkumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako, umle yeye moyoni mwako kwa imani ukimshukuru.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyemwagika kwa ajili yako haihifadhi mwili wa roho hata uzima wa milele. Unywe hii kwa kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani. Amen.
So tunaweza kuja hapa mbele, the partakers can come forward.